And be able to sit for their examinations without interruption.
Na huku mitihani ya kitaifa ya KCSE ikianza kote nchini, katika kaunti ya Kisumu mitihani ilianza kama ilivyoratibiwa, huku makasha yakifunguliwa saa 12:30 asubuhi na maafisa kutoka Wizara ya Elimu na TSC. Katika kata ndogo ya Kisumu Magharibi, kontena la mitihani lilifunguliwa saa 1 asubuhi ambapo wasimamizi wa mtihani kutoka shule kadhaa walichukua karatasi za mtihani ya shule zao. Katika shule ya wasichana ya Sinyolo, wanafunzi walikuwa wameandaliwa vyema wakisubiri kwa hamu na ghamu kuifanya mitihani yao ya mwisho. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu Daktari Triza Dache, wamehakikishia wanafunzi wanawekwa vizuri katika kudhibiti upotofu wa mtihani.
All principals, so all center managers were already present at the container. We had a brief from our officers, and the opening of the container took place by 7. We have a total candidature of 459 girls. All of them are present and they are already on with English paper 1. And we hope all will be well, because up to this level, we don't have any challenge that we can talk about. We made sure that the spacing is well done according to NEC regulations and specification. And already as I'm talking, we have our officers from the regional office also doing normal monitoring, and they have ascertained or they have confirmed that our spacing is up to